Hivi ni kweli?
Aje aje pale, you already know, mimi naitwa Mo Town Sanya, basi nenda bwana Mo Music, moja kati ya washikaji ambao walikuja vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava na kibao chake hit song basi nenda. Bwana huyu mwamba mpaka leo hajawahi kutoaga ngoma kali kama hii. Hivi ni kweli?
Basi nenda na mtafute sababu ya kuridhia, sawa nenda.
Lolpop ni moja kati ya washikaji ambao walikuwa wanamwandikia sana Mo Music nyimbo. Tunakumbuka kipindi hicho cha nyuma Lolpop. Baadaye baadaye tukaona washikaji kama wamezinguana wakaachana, kwa kila mtu akawa anafanya mambo yake. Lolpop anafanya mambo yake, Mo Music anafanya mambo yake. Hivi ni kweli toka Goodluck Gozbert ameachana na Mo Music? Hivi ni kweli Mo Music ndo alipotea kabisa mpaka leo bado hajarudi kwenye chati ambayo tulikuwa tunamjua Mo Music? Hivi ni kweli?
Akuijua wale utapendwa na wengi, ukipata utumie, usifanye ushenzi, moyo hauna spare.
Unajua kuna wasanii ambao wanaimba sana, alafu kuna wasanii ambao wana akili za kibiashara, na kuna wasanii ambao wanafanya mziki tu kwa sababu tu wanajua kuimba. Sasa tunashindwa kuelewa Mo Music tunamweka kwenye kategori gani? Anafanya mziki kwa sababu anajua kuimba sana au anafanya mziki tu kwa sababu anataka tu kufanya mziki?
Naiona kesho ile, kesho ile, mimi na wewe. Naiona kesho ile, kesho ile, mimi na wewe.
Mo Music, mimi naitwa Mo Town Sanya. Ngoma yako ya mwisho kuupload kwenye YouTube channel yako inaitwa I Am To You. Bro, yani ni kitu ambacho kimeniumiza sana roho. Haiwezekani toka uanze kuupload hiyo ngoma ina mwezi mmoja mpaka sasa hivi imetazamwa na watu 9,800. Mo Music, are you serious bro na game? Unafanya tu mziki afu promote mziki wako, yani kwa sababu uko kwenye game kitambo, ni kwamba unafanya kwa sababu mimi nilishafanyaga hivi vitu kitambo, kwa hiyo na mashabiki wangu nikitoa kitu hata nisipokipromote wataenda kucheki kule kwenye YouTube channel yake. Huyu ndo Mo Music ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu na ana talent, au ni mshikaji tu ameamua tu kufanya hii game kwa sababu tu anataka kuimba? Haufanyi promotion ya kazi zako.
When it's your baby, keeping the roll, taking over mpaka na mimi na yeah. She give me the kind of love, kind of love, kind of love. I'm into you, I'm into you, baby.
Game ni tamu sana, ila hakuna kitu kigumu kwa wasanii kama kutoa ngoma kali afu hiyo ngoma kali uje utoe ngoma nyingine afu ifunike ile ngoma kali.
Da, sielewi, sijui kayumba kimaisha au vipi, au labda kalizika design fulani, iko hivyo yani. Ila simuelewi katika game yani, haeleweki yani, asikiki kwanza.
Hivi hatusikii ngoma zake au sisi hatufuatilii ngoma zake?
Naona tutakuwa tusikii.
Sio kwamba hatufuatilii.
Yeah, sababu ingekuwepo nyimbo imepigwa na ina hit watu tungesikia mitaani.
Yule boy yani, yule simona nyimbo zake zote za Kinyamwezi yani. Aboy
anafeli sana yani, sio kidogo sana, hatumuelewi kama mkubwa wetu.
Mchizi yuko serious na mziki, ila userious ule yani inafika kipindi yani serious lakini afu ana yani akazi yani serious unatakiwa ukaze. Yani uwe serious kweli kweli yani. So serious yani kimoyoni yani unatakiwa uwe serious kivitendo.
Unapokwenda pabaya tusije laumiana baadaye, ukaniona mbaya, tulia tulina mjena.
Mimi sio mfagili na wala sio shabiki yake. Hata nikimuona mtaani kwangu namkimbiza.
Kwa nini?
Mshamba tu ule.
Kama amelizika bora aseme kabisa au anatoka katika game tujue, ili mambo anajua kabisa Mo Music kapotea kwenye game mazima.
Mo Music kimekukuta nini baba? Maana hatukusikii. Mashabiki ndio sisi tupo tunakusubiri usikike.
Ni bora tuambie tu yani kama mazingira amestaff game au vipi, tuelewe yani hivyo yani, hatuchane. Tuelewe kimoja, maana hatumuelewi katika game, kimya sana.
Chizi nahisi atakuwa hayupo serious na game ambayo anaifanya, tofauti na wenzake kama wasanii wakubwa wakina Harmonize ambao unaona kila siku anaachia ngoma ambayo ina hit viewers wengi hivyo.
Amejisahau. Kwa sababu unajua vipi, mtu ukishatoa kitu kikali lazima kwanza utumie ubongo mkali sana kupata kitu kikali zaidi ya kile. Kwa hiyo yani yeye ameshatoa kali kama ile basi nenda. Kwa hiyo ametoa tu hapa nyimbo zake mbili tatu, lakini hazijakuwa vizuri kama ile ya kwanza. Kwa hiyo ndo maana anajisaulisha yani kwanza ni kufikirisha ubongo wake kutoa kitu zaidi ya kile.
Ajitambue kwamba mimi msanii na mashabiki wangu ambao wananielewa, na msanii ili mashabiki wawe close na wewe lazima unatoa ngoma day to day, hata kama sio kila siku au labda